Mpenzi mtazamaji wa Toka Chimbo Television, karibu sana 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 kwenye kipindi chetu ambacho leo tutazungumza ubunifu kwenye uandaaji wa maudhui ya vipindi vya TV, filamu pamoja na upigaji picha. Na leo hii nimekuandalia mgeni mahususi kutoka Chimbo, yani director na ni mwanzilishi wa televisheni husika ya Toka Chimbo, ambako leo hii atakuwa akishare mawili matatu ambayo ameyapata au ambayo anayaelewa kuhusiana na mada yetu ya leo. Kama nilivyotangulia kuambia, kwa majina naitwa Datius Ngaita, lakini mgeni wa leo ambaye naye anaitwa David Charles, ni mtaalamu wa utengenezaji wa maudhui na vitu vya IT na mambo mengine mengi atakwenda kuyazungumza leo. Basi pasi na kupoteza muda na wakati, naomba twende moja kwa moja tukazungumze naye kuhusiana na hii mada ambayo tunayo leo hii hapa. Naamini utajifunza na utayajua mengi sana kuhusiana na hili jambo. Bro David, kama tulivyokuambia mapema mwanzo kwamba tumekualika kwenye kipindi hiki mahususi kwa maana tunaona unafiti kuweza kuieleza jamii au kueleza watu juu ya ubunifu kwenye vipindi vya televisheni na uandaaji mzima wa maudhui. Na nje na upigaji picha na uandaaji wa maudhui, wewe pia unaweza kufanya kitu gani?
Namshukuru Mungu amenisaidia vitu vingi. Kiukweli cha kwanza kabisa mimi naimba. Na kwenye kuimba naimba na ninaandika pia.
Tanzania ya amani na upendo, tunasonga kwa imani na vitendo. Mungu kwanza, awali ya yote, hapa kazi tu. Viongozi wa dini, pongezi kwa ninyi. Mnakesha mkiomba kwa ajili ya Tanzania yetu.
Alafu pia Mwenyezi Mungu amenibariki ninaweza kuigiza. Naigiza na ninaandika script.
Mama. Eh, mwanangu. Mama. Mama. Mama, mimi naumwa. Unaumwa nini mwanangu? Kwa kweli. Mtoto wetu anaumwa.
Wewe anaumwa nini sasa wewe?
Anaumwa tu anaumwa.
Anaumwa nini sasa?
Sielewi, amekata simu.
Muulize au amekufa? Jamani, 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 Mungu wangu.
Da, sasa mimi bwana blaza wangu labda tusubiri baadaye kwa blaza Shembiu. Ana ule rafiki yake anaitwa Shemhobo. Sasa yule Shemhobo yule pengine anaweza akawa na nini? Ana hela.
Nisaidie basi jamaa wangu, nisaidie mzee wangu. Masuli, nakuamini sana mzee wangu, nakuamini.
Usijali, alafu nitaenda kuna ule jamaa wangu anaitwa Shemshuza yule.
Si Nehemia yule?
Mwenyewe.
Ni yeye.
Alafu sasa yupo na yule mtumishi ambaye nilikwambia, ndio yule pale, yule mtumishi amekaa pembeni.
Sasa yule Shemshuza inabidi labda tende baadaye kule. Anaweza akanisaidia.
Kwa nini ulichagua kuwa director?
Nilichagua kuwa director kwa sababu ile ni passion. Nilikuwa nikiona kipindi chochote labda kwenye television, napenda ni jinsi ambavyo mtu alivyokuwa ameshoot. Yaani vitu vingine naweza nikavifanya lakini vikawa kuna namna fulani vina kama leta uzito fulani. Lakini hichi kitu yani nilikuwa ukiniamsha hata saa 8 usiku naweza nikakifanya yani tena kwa moyo mweupe hata usiponipa pesa. Yaani kwanza hata njaa yenyewe sisikii. Naweza nikakaa siku nzima sisikii hata njaa kama ninafanya kazi za video. Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana, japo sikuwahi kujua kama nitakuja kuwa director. Vingine navipenda lakini hichi nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni passion yangu tangu nikiwa mdogo yani. Sikuwahi kujua ni lini, lakini namshukuru Mungu wakati sahihi ndio huu hapa. Ndio maana umeona nafanya hivyo ninavyofanya. Ndio.
Ni vitu gani mtu anatakiwa kuwa navyo au anatakiwa kufuata ili aweze kuwa mbunifu mzuri wa maudhui ya utengenezaji wa filamu na vipindi vya TV pamoja na upigaji picha?
Kiukweli ili kuwa mbunifu, cha kwanza lazima utafute maarifa. Maarifa ndo kila kitu. Ili uwe mbunifu ni lazima uangalie kwanza wenzako wanafanya nini na wanafeli wapi. Unaweza ukaangalia labda vipindi vyangu ama ukaangalia kipindi alichokifanya mtu mwingine. Kikubwa unaangalia alifeli wapi. Pale alipofeli Wewe ndio unatakiwa uweke ubunifu sasa. Ninataka kufanya labda vipindi fulani labda vya gospel, lakini vinatakiwa viwe ni vya tofauti kuliko wengine. Kwa hiyo ubunifu wangu ambao natakiwa niweke pale, lazima kwanza niwe na maarifa na nifanye utafiti wa kile ambacho nataka nikifanye. Kwa sababu labda tumezoea labda channel fulani labda dakika zile 45 watamhoji msanii wa gospel, mwisho wa siku labda watapiga tu nyimbo zake, au unakuta channel nyingine kwamba muda huu ukifika tunajua tu kuna nyimbo tu za dini, kwamba ikitoka hii imeingia, ikitoka hii imeingia, kipindi kimeisha. Kwa hiyo ili kuwa mbunifu ni lazima kwanza ufanye utafiti kwamba wenzangu wanafanya nini na wanafeli wapi. Kwa hiyo ukishajua pale wanapofeli, wewe ndio unapofanya cha kwako. Na unapotaka kufanya kile cha kwako lazima pia uwe na maarifa. Tafuta maarifa ya kile ambacho unataka kukifanya. Mimi naamini kabisa ni utakuwa mbunifu mzuri na utafanya kitu kizuri sana kwenye industry.
Wewe una matarajio gani? Kwa sababu umeshatuambia wewe ni director na vitu vingi sana unavijua kuhusiana na industry ya filamu na nini kama hivyo kuandaa maudhui. Wewe una matarajio gani ya baadaye kuhusiana, yani yanayohusiana na industry ya filamu na uandaaji wa maudhui?
Kiukweli yani kwenye tasnia watu watarajie mapinduzi makubwa ambao mimi nakuja kuyafanya. Mimi nitafanya kitu ambacho wenzangu hawafanyi.
Na
Ukiangalia kwa sasa hivi hususani watu wengi sana wamejikita sana kwenye maudhui ya kidunia. Nikipanda basi yani kinachoonyeshwa pale, filamu zinazoonyeshwa kwenye basi, miziki inayopigwa pale, unakuta ni miziki ya kinini, ya kidunia. Sijajua kwamba kwenye upande wa Mungu au gospel wanakwama wapi au wanafeli wapi. Kwa hiyo nikiwa kama mwandaaji wa filamu, mwandaaji wa muziki, nitajitahidi sana yani kufanya vya kimungu zaidi, kwa sababu ndio vitu ambavyo watu wengi hawafanyi, na vitakuwa na utofauti mkubwa na mvuto wa kipekee kiasi kwamba sasa itakuwa wakati mwingine unapopanda basi la kwenda mkoani, badala ya kuplay Bongo Flava au badala ya kuplay zile si Bongo Movies zinaonyesha tu masuala ya mapenzi kila siku, itakuwa inaonyesha masuala ya kimungu. Kwa hiyo kwa industry tutegemee kitu kama hicho, kwamba ninakuja na mapinduzi makubwa na nitaifanyia kitu kikubwa sana kupitia huduma ya kimungu.
Mtazamaji wa Toka Chimbo, naamini umejifunza mengi sana ambayo kaka Devi ametushirikisha, ametuonesha na mipango yake kupitia kila anachokifahamu na anachokijua kuweza kufika kule ambako hatujafika, na kama tupo basi bado tunaendelea kupigwa pigwa gap na mambo ya kidunia na kiulimwengu. Basi mimi ni kushukuru mtazamaji wa Toka Chimbo Television kwamba huu ni mwanzo, bado vitu vizuri vinazidi kuja. Naitwa Datius Ngaiza, nilikuwa na brother David Charles, na leo hii hapa tunakuambia kwamba good and something very special vina happen. Subscribe, like, comment pamoja na kushare kwa mwingine ili naye ajifunze naye ajue mengi ambayo tunakwenda kuyaleta. Nikwambie shukrani sana, tukutane tena kipindi kijacho.
Toka Chimbo Live.